Idadi ya waliofariki dunia kutokana na mafuriko ya mvua zinazoendelea kunyesha Dar es Salaam imeongezeka na kufikia watu 14, huku serikali ya mkoa ikijipanga kutathmini athari zilizotokea na kuwataka wananchi kuchukua tahadhari katika kipindi hiki cha mvua za masika. Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Baadaye nitaachia ardhi, nitakamata anga. Pande wa moja akiendelea kujionea mwenyewe na hali baada ya hapo. Mpigi Magoe daraja limekatika, Chanika daraja limekatika, Mto Mzinga daraja limekatika.
Taarifa za awali tu kuhusiana na maafa yanayoendelea katika jiji hili la Dar es Salaam, ikiwa ni mwanzo wa doria hii ya jeshi la polisi.
Lakini asubuhi ya leo wameongezeka watano na sasa ni 14. Tunaendelea kufuatilia kwa sababu wengine waliteleza wakiwa wenyewe bila mtu kuwepo, kwa hiyo taarifa hazikutolewa. Lakini miili kwa kadri maji yanavyoendelea kupungua, miili inaendelea kuibuka na tunafuatilia kwa ajili ya utambuzi na mambo mengine ya kiuchunguzi. Hali inaanza kurudi kwenye utengamano. Mfano pale tumeshuhudia hapo Morogoro Road, eneo ambalo tulikuwa tumecordon, yani kufunga ili watu wasiendelee kutumia barabara baada ya maji kupita juu. Tumeshuhudia barabara sasa iko wazi na magari tumeruhusu yanaanza kupita kuingia City Center. Isipokuwa nyumba tu ambazo zimejengwa kwenye maeneo ambayo ni hatarishi ndio tunaziona bado zimezingirwa na maji. Lakini tunachokisema ni kama nilivyotoa wito kwamba ni vizuri watu wakaondoka kwenye maeneo hayo kwa sababu mvua bado zinanyesha.
Huyo ni Kamanda Lazaro Mambosasa, kamanda wa kanda maalumu ya Dar es Salaam, akiwa katika doria ya kuangalia maafa katika jiji hili la Dar es Salaam baada ya mvua zinazoendelea katika jiji hili, akiwa pamoja na mkuu wa mkoa.
Tunawapa pole familia, ndugu na jamaa na marafiki. Kola yangu katika mito yetu yote tuhakikisha kwamba hatuchimbi michanga ili kuondoa na athari ya kupanua midomo ya mito yetu na hatimaye madaraja yetu kuweza kusombwa na kufikia hatua ya gharama kubwa ya serikali ya kujenga tena upya. Upande wa usafi, manake mji wetu unazidi kuwa mchafu, hata tukijenga madaraja tukajenga mito vizuri, kama ndio tunaweka kama ndio sehemu ya taka, matokeo yake ni kuharibu mazingira na yale taka inaenda kuziba kwenye milango ya kutolea maji, na mwisho wa siku maji yale yanalazimisha kutafuta njia ya kwenda kwenye makazi ya watu. Kwenye mamlaka zetu sisi tutajipanga, tutafanya tathmini ya kina ya kujua wapi ni nini kifanyike, na baadaye tutakuwa na gharama ya kurudishia miundombinu hiyo.
Eneo la karakana ya mabasi yaendayo haraka lililopo Jangwani ni miongoni mwa maeneo yaliyoathiriwa na maji ya mafuriko yatokanayo na mvua kubwa iliyonyesha jijini Dar es Salaam. Lakini hata hivyo, wakala wa mabasi yaendayo kwa haraka wameelezea kuwa hakuna basi lolote lililoharibika.
Mabasi ambayo yameonekana kuwa bado katika karakana ya Jangwani ni yale ambayo tu yalikuwa na kasoro ambayo yalikuwa hayawezi kuendeshwa yakaendeshwa kutoka pale, ndio maana yalikuwa pale, lakini walihakikisha kwamba vitu ambavyo vinaweza kuathiriwa na maji walivitoa. Yale mabasi mengine ambayo yalikuwa yanafanya kazi kama kawaida yalihamishwa kama agizo la waziri wa TAMISEMI lilivyotolewa.
Kwa mujibu wa taarifa ya utabiri wa hali ya hewa iliyotolewa na mamlaka ya hali ya hewa nchini, mvua za masika zinaendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini na zinatarajia kuisha mwezi ujao. Hali imeimarika kidogo, ni tofauti na siku ya jana.